TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
تفرد بالعظمة والبقاء وكتب على الكائنات الفناء. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah aliyojipokesha na sifa ya kubaki milele, akaamua na kuandika kila kiumbe kitaondoka. Na msifu na mtukuza Allah na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Jambo ambalo atakalolitaka litakuwa na lile ambalo hajalitaka haliwi. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Imani ambayo itamuokoa binadamu. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya, kumcha na kumwogopa Allah ndiyo usia bora Allah subhanahu wa ta'ala alotupa na zawadi bora aliyotokea Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara na nyinyi Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Kitabu ghaslul mayiti au babu ghaslul mayiti, mlango wa kuosha maiti, mlango wa kuosha maiti. Waislamu watukufu, almautu, kifo lazima kiweko, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kifo na chenyewe kitaondoka, kwa sababu sio katika vitu vinane ambavyo vitabaki milele. Kifo kitaondoka. Yu'ta yawmal qiyamati bi yu'ta bil mauti yawmal qiyama, kitaletwa siku ya kiyama kifo ala hayati kabshin, kimevaa picha ya kondoo. Fayudhbahu baina aljannati wan nar, kisha kitachinjwa katika baina ya moto na pepo, kitachinjwa pale. Fayuqalu li ahli an-nar wa fayuqalu li ahli al-janna, watu wa peponi wataambiwa ni kuishi bila kufa, na watu wa motoni wataambiwa ni kuishi bila kufa. Na hiyo ndiyo siku nzito kwa watu wa motoni, kwa sababu walikuwa wanajua tu tutaadhibiwa kisha tufe na yatakuwa yamekwisha. Lakini madama watapata wito, wanaambiwa ya kuwa hakuna kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yamutu fiha wala yahya, hakuna kufa na uhai mzuri hawaupati. Kwa hiyo ikawa kuna hukumu zimewekwa katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mtu wa kwanza kuanza kuoshwa duniani ni Nabiyullahi Adamu alayhi salam. Japokuwa hakuwa wa kwanza kuanza kufa yeye. Alianza kufa ni mwanae Habil, lakini hakupewa zile hukumu kama jinsi alivyopewa Adamu alayhi salam. Aliuawa kisha akazikwa duna an yughassal wala yukaffan, hakuzikwa wala hakuoshwa wala hakuvikwa sanda, lakini alizikwa. Mwenyezi Mungu anathibitisha katika kitabu chake, fabatha Allahu ghuraban liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, alituma kunguru ije imuoneshe jinsi atastiri mwili wa ndugu yake. Ama aliyokuwa wa kwanza kuoshwa ni Nabii Llahi Adam, ni nabii wa Mwenyezi Mungu Adamu alayhi salam. Nyote mnafahamu ya kuwa Adamu aliumbwa huko mbinguni, kisha akateremshwa hapa duniani.
Na hapa ndipo dabbatil haya, maisha yakaanza, uhai ukaanza. Thumma badaa tanasul, na kuzaana kukapatikana. Aliishi hivyo kama jinsi mtunzi wa kitabu Mukhtasaru Sira Muhammad ibn Abdul Wahhab anazungumza, alikuwa na miaka 1000 ambayo ataishi duniani. Waislamu, Adamu alivyofikia umri wake, jaahu malakul mauti, malakul mauti akaja. Na hapo kabla alikuwa anakuja ayana, alikuwa anakuja anaonekana, na alisitisha ili jukumu wakati wa Mtume Musa alayhi salam. Katika Fathul Bari anazungumza kuwa alimjia Musa, kisha Musa akampiga fimbo na ikasababisha majeruhi katika jicho lake, kisha Mwenyezi Mungu akamrudisha katika maumbile mazuri baada ya kuwa amejeruhiwa jicho. Na hii hadithi ni sahihi wala ghubara alayhi. Ukiipima katika akili yako utaona kuwa haiji, lakini imani kwa yale ambayo aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mila na ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa alikuwa anakuja ayanan, alikuwa anakuja anaonekana malakul mauti, na sio mara moja wala mara mbili wala mara tatu. Kwa mitume walikuwa wakimuona jinsi anakuja li qabdi arwahi albashar, kuchukua roho za nani? Za binadamu. Alikuja kwa Nabiiullah Daud, kisa kinaeleweka. Alipofika akaingia uani, mke wake akatazama akamwambia, nani ameingiza mwanamume humu? Wallahi latuftananna bikum al-yawma bidaud, leo mtamjua Daudi ni nani, kwa sababu alikuwa ni mume mwenye ghira, kana ghayuran, alikuwa na wivu. Kwa mwanamke akajifungia ndani na wenzake wakajifungia ndani, kwa sababu walimuona uani, na ilikuwa kanuni haingii mtu yoyote katika ua wa nani? Wa Daud. Wote wakaingia uani, wanaokopa nani ambaye atahusika na hili jambo. Lakini Daudi alipoingia akakuta mwanamume kwake, akachukua upanga na uchomoa. Alipochomoa ule upanga akauliza, man, nani wewe? Akapata majibu mazito. Majibu yenyewe ni haya: ana alladhi la yamtani anni almuluk, la yamtani anni alahad, wala yamtani anni almuluk. Mimi ndiyo yule ambaye hakuna yoyote ananiziwia, wala wafalme hawana uwezo wa kufanya nini, wa kuniziwia. Daudi akaurudisha ule upanga, akaanza mazungumzo. Nadhani mmeshasikia nani ambaye yuko sasa uani. Akaanza mazungumzo, umekuja lakini mbona ukutoa taarifu? Kwa hiyo alikuwa anakuja ayana. Fajaahu, akamjia Adamu alayhi salam. Alipomjia Adam, tawarat Hawa khalfa dhahrihi, Hawa akakimbilia kwenye mgongo wa nani? Wa Adam. Hawa anamjua malakul mauti. Wapi alimjua? Alimjulia, mnafahamu, walikuwa wote wako mbinguni kule, anajua kazi yake, na nyote mnafahamu kazi yake. Na katika kitabu mwanzo wa darsa kabisa, darsa la kwanza, tulionyesha kazi yake. Wakati anakuja kuchukua, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril. Jibril akasikia ardhi istaadhat billah, ardhi inazungumza audhu billah, Mwenyezi Mungu anikinge mbali na wewe. Jibril akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamtuma tena Israfil, na Israfil akasikia Mungu anatajwa, akarudi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, nilisikia jina lako linatajwa. Lakini alipokuja malakul mauti alifanyaje? Lile neno ardhi lilitamka, ilivyolitamka akasema na yeye, maana ardhi ilikuwa inasema audhu billahi minka, najikinga kwa Mwenyezi Mungu aniweke mbali na wewe, ndio ilikuwa inatamka. Malaika akisikia hivyo anasikia huyu ambaye amejikinga kwa Mwenyezi Mungu, acha nirudi huko. Wote walifanya hivyo wawili, lakini malakul mauti wakati alifika na yeye alisema wa a'udhu billahi min alla unafidha amrahu, na mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu nisishindwe kutekeleza amri zake. Akafika anachukua ule udongo. Alivyochukua ule udongo, ikawa ndiyo kazi kabisa ya kwanza anapewa, wewe kazi yako itakuwa ni kuchukua nini? Qabdu arwahil bashar, kazi yako ni kuchukua nafsi za binadamu. Kwa hiyo alipofika kwa Adamu alayhi salam, Hawa alirudi nyuma, lakini alikuja na delegation huyu malakul mauti. Alivyorudi nyuma, Adamu alayhi salam akamwambia mbona umekuja? Akamwambia tayari muda umekwisha. Mara ya kwanza alikuja yuko na miaka 90 na ngapi? 960, mnakumbuka. Kisha Adamu akasema bado haijaenea. Na nyote mnajua kuna mambo sita mitume wanapata, sisi binadamu hayawezi yakatutokea. Ili uwe mtume lazima mambo masita yakutokee. Kwa maana hiyo mtu yoyote atadai utume lazima tumuombe mambo sita. Tanzania kuna mitume wengi, mnajua wenyewe. Kila siku panatoka mitume na mitume kila siku Tanzania. Lakini lazima watuthibitishie mambo sita, na hayo hayawezi yakatokea kwa sababu wa mwisho kabisa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza nilizungumza ya kwamba kila mtume akitaka kufa yukhayyaru inda mautihi, anaambiwa utaondoka leo utasubiri. Kila mtume anapewa khiari, na kila mtume akifa yukbaru haithu yamut, anazikwa penye amefia. Na kila mtume akifa mwili wake hauwezi ukaoza. Walimwambia mtume, unataka tukutolee salamu na wewe unasema utaijibu, na ilhali mwili wako utakuwa umeshaondoka. Akamwambia hapana, inna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Mungu alikataza ardhi isili miili ya manabii. Na kila mtume lazima achunge mbuzi, na kila mtume lazima apate wahi. Yanakuwa mangapi? Matano. Ha? Na kila mtume akilala analala kwa jicho, lakini nafsi inabaki inafanya kazi. Kwa hiyo Adamu anajiwa na malakul mauti. Malakul mauti yukhayyiruhu, anampa khiari Adamu, akamwambia chukua nafsi. Akaichukua nafsi ya Adamu alayhi salam. Hapa katika kitabu Al-Haqq al-Mubin fi Ma'rifati al-Malaikati al-Muqarrabin, karatasi ya 548, wanazungumza ya kuwa lamma tuwfiya Adamu ghassalathu almalaika, waliomuosha ni malaika. Ina maana kiumbe cha kwanza kuoshwa ni nani? Adamu alayhi salam. Ghassalathu almalaika, malaika ndio walimuosha. Bilmai, tena walitumia maji, walitumia maji. Kisha mtume akasema witran, tena walitumia witri, yani idadi ambazo hazigawanyiki, mara moja, mara tatu, mara tano, mara saba, walitumia hizo idadi. Wa alhadu lahu, wakamtafutia mwanandani, yani walimchimbia kaburi, na si tu kumchimbia kaburi, wakaliwekea mwanandani. Kisha waqalu hadhi sunnatu fi waladihi, huyu ndio utakuwa utaratibu kwa watoto wa nani? Kwa watoto wa nani? Wa Adamu alayhi salam. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tunautumia. Kwa hiyo huyu mlango wa ghaslul mayiti, kuosha maiti, hukmuhu fardhu kifaya, kumwosha maiti ni faradhi, wamoja wakiisimamia dhambi zinaanguka, dhambi zinaondoka kwa wengine. Yaani wakiwa watu ambao watamwosha maiti, hichi kitendo kinawatosheleza wengine, kwa sababu sio kila waliohudhuria kwenye maiti waioshe, lakini wakiwa baadhi wamesimamia ili jambo la kumuosha maiti, wengine wapati dhambi. Kinyume chake, kama hawakumuosha wote, fakulluhum athimun, wote wanapata dhambi kwa sababu hakuna timu ilisimamia hili jambo. Ni mfano adhana. Adhana ni fardhu kifaya, ni faradhi, lakini faradhi ikifanya mmoja, wengine hawapati dhambi. Sasa itokee mmegoma, mmekasirika nyote, mkasema leo hakuna kutoa adhana, muone sasa kitakachowatokea. Lazima adhana itoke, lakini akitoa mmoja wetu sawa, lakini mmegoma nyie wote kutoa adhana, subirini aliyoweka hiyo sheria muone atakachokifanya. Kwa hiyo nyote mnapata madhambi. Kwa hiyo fardhu kifaya ni faradhi ambayo inawatosheleza wengine, wamoja wakiifanya wengine hiyo faradhi inawatosheleza. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu akasema Fa idha mata almayitu wajaba ala taifati minan nasi an yubadiru ila ghaslihi, maiti akifa lazima kundi la watu liharakie kumuosha, liharakie kumuosha. Amma almubadaratu faqad sabaqa daliluha fi alfasl athalith, ama kuharakisha kumuosha maiti dalili tuliitaja katika darasa letu la tatu. Wa amma wujubu alghasli faliamrihi sallallahu alayhi wasallama, ama kuwa ni lazima kumwosha ni amri ya Mwenyezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anapozungumza anazungumza wahi, ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Mtume si porojo na amri zake lazima mzitekeleze. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile atakachokupeni Mtume kichukueni, hakuna khiari, kichukueni. Atakachokupeni Mtume amekuamrisheni lazima mtende. Wama nahakum anhu fantahu, na kile atakukatazeni kiacheni. Amri ya kwanza Mtume alisema ighsiluhu bima'in wa sidrin, mwosheni maiti wenu kupitia maji, kwa kutumia maji na sidri. Sidri ni mkunazi, Kiswahili kingine sina. Mtume alisema ighsiluhu bima'in wa sidrin, mwosheni maiti kwa maji na sidri. Mkunazi, mkunazi. Unaona mkaratusi, mkaratusi kuna aina ya miti inafanana mikaratusi, waga inatoa harufu nzuri, sijui inaitwaje sasa, lakini kwa Kiswahili ni mkunazi. Ha? Wakati wa corona mimi najua kama mliitumia sana. Sa aina nyingine, kuna aina nyingine inatoaga harufu, inanukia vizuri, inanukia vizuri, hii inaitwa sidri. Ighsiluhu bima'in wa sidrin. Na mimi nakwambieni, ma min dawa, hakuna dawa itakuondoleeni kijicho na uchawi na masu majini kama kutumia sidri wakati mnaoga. Amezungumza hivyo mtunzi wa kitabu Swarimul Battar. Swarimul Battar, dawa ambayo kila yote atajisikia yuko na tatizo au anaweza kuwa na shakia shakia atumie, lakini msidhani kuwa ni vyepesi. Kama utakuwa umeshashambuliwa, wanasema itakusumbua sana, itakuwasha kweli kweli, itakuwasha. Mmenielewa? Itakuwasha kweli kweli. Sidri. Afwan, na zanjabili pia. Ighsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni maiti wenu kwa kutumia nini? Maji na sidri. Tizameni amri anatuamrisha tumuoshe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha. Kwa maana hiyo ni lazima kumosha maiti. Waqad madha lafdhuhu bitamamihi wa takhriji fi almas'alati almusharu ilaiha, na hivyo hili neno likawa limekuja na likaoneshwa na wanachuoni wa ilmu alhadithi ya kuwa hii ni ishara ya kuonesha hichi kitendo kuwa kina ulazima kutendeka kwenye jamii ya Kiislamu. Ni kitendo kipi? Ni kitendo cha kumuosha maiti wetu. Je, ni pendezo? Ni kitu kinapendeza au ni lazima? Ni lazima. Hata kama tumegombana kiasi, yani umri na miaka, lakini wakati maiti wa Kiislamu akifa lazima afanye nini? Aoshwe, madama atakuwa ni Muislamu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi ibnatihi Zainab radhiyallahu anha, na neno lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa binti yake Zainab. Mtume alizama binti wane, alizama binti wane, Zainab na Ummu Kulthum na Ruqayya na Fatima, hao ni mabinti zake wane. Akazaa watoto watatu, Abdullah na Qasim na Ibrahim. Katika wote hawa ambao mnawasikia, wote walikufa, Mtume akawazika isipokuwa Fatima. Kwa Zainabu alifariki. Alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa neno akisema, ighsilnaha thalathan, muosheni mara tatu. Anawaamrisha wanawake, muosheni mara tatu, yani mara ya kwanza, kisha mara ya pili, kisha mara ya tatu. Kisha akamwambia ikionekana ya kuwa hajasafika, khamsan, muosheni mara tano, ongezeni. Ikionekana hajasafika, saban, muosheni mara ngapi? Mara saba.
Wakati anawaamrisha ni amri na ni lazima, wal amru yaqtadi alwujub inda alusuliyin illa idha sarafahu sarif, na amri inapelekea kitu kuwa lazima kwa watu wa usul, labda paje kitu kuibadilisha hiyo amri. Wayuraa fi ghaslihi al-umuri al-atiya, na lazima tuchunge katika kumwosha maiti wetu mambo haya. La kwanza, ghasluhu thalathan fa akthar, kumwosha mara tatu au kuzidisha kama watakaosimamia maiti wanaona inafaa kuzidisha. Ni wakati maiti unamuosha kisha ukagundua kuwa uchafu bado unaendelea, unamkafini, bado unaona uchafu unaendelea, unarudi tena unamuosha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya ngapi? Ya tatu. Ukiona bado unazidisha mara ya nne na ya tano. Ukiona bado unazidisha mara ya sita na ya saba. Ukiona bado utakwenda hivyo hivyo kwenye idadi ambazo zisizogawanyika. Antakuna alghasalatu witran, lazima huku kuosha kuwe na witri, idadi zisizogawanyika. An yuqrana ba'daha bisidrin, na haya maji yawe na sidri, au ma yaqumu maqamahu fi tandhif, au kile ambacho kinakuja nafasi yake katika kumsafisha maiti. Hivi sasa mara nyingi tunapata mafuta uzuri ambayo yanakuwa tunapewa kule ambapo tunafanya nini? Tunanunulia sanda zetu na nini. Na ningekumbusha wale ambao wanagawa sanda, wale ambao wanasimamia, Mwenyezi Mungu awalipe jazahumullahu khairan abla balaan hasanan, walifanya kitu kizuri, lakini sio kwa kila Waislamu. Mmenielewa vizuri? Sio kwa kila Waislamu, ni kwa wale wasiojiweza. Wale wasiojiweza, zile ni sadaka wanapewa wasiojiweza. Mtu ambaye anajiweza lazima iandae sanda yake, wa huwa hayyun, yuko hai. Sasa mimi ningependa kujua nani katika nyinyi alishanunua sanda? Ha? Ni nguo kama zingine, ni nguo kama zingine. Kwa hiyo unaweza ukatumia, kuna mafuta ambayo yanatumiwa katika kuosha yanatoa harufu nzuri, kwa sababu wakati unamuosha maiti utamkafini kwa Kiswahili, una jitahidi mkono wako unapita kwenye tumbo la maiti wakati ameinuka kidogo, kisha uchafu unatoka. Sawa, uchafu ukitoka unakuja na harufu ambayo sio nzuri. Kwa kuna haja ya nini? Ya kuweko mafuta pale ya kuzuia ile harufu. Haya, kuna wengine wanafariki, Mwenyezi Mungu anajalia wanafariki huko katika hali zao za kike. Hapa inafanya nini? Inatoka. Hapa inafanya nini? Inatoka. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Rabian, an yukhlata ma akhiri ghaslati minha shay'un min at-tib, kuchanga na mafuta uzuri katika mwisho wa kuosha. Lakini waoshaji kuna kosa wanalifanya. Tunamuosha maiti wetu, yale maji yana mafuta uzuri, mashaallah, ni vizuri, lakini shida unajikuta wakati wa kumtawadhisha, maana maiti unafunga, jambo la mwisho unalifunga kwa kumtawadhisha. Ukishamaliza kumuosha tayari unafanya nini? Unamtawadhisha. Ukimtawadhisha huyu maiti, lazima atawaze maji ambayo yanaeneza zile sifa tatu, sifa tatu za maji. Maji ambayo yanastahiki utawaze tahur, lazima hayo maji yasiyo yamebadilisha rangi au ladha au harufu. Umenielewa? Yaani mathalan maji ya Regideso yana harufu gani? Hatujui. Yana rangi ipi? Yana rangi ya kikombe ambacho utakuwa umeyaweka yeye. Sawa wala la? Ha? Hayana rangi. Sawa? Alafu ladha yake ni ipi? Chumvi au sukari? Hakuna. Maji yakibadilisha ladha, una ruhusa ya kumuosha, kumtawadhisha maiti. Yakibadili harufu, una ruhusa ya kumtawadhisha maiti. Na yakibadili rangi hivyo hivyo, una ruhusa ya kumtawadhisha maiti. Lakini sasa kuna kuja tatizo pale wanapo watawadhisha maiti maji na wameshayaweka yemo nini? Mafuta uzuri. Maiti anaondoka hajapata udhu. Mmenielewa vizuri hapo? Anaondoka hajapata udhu. Na hili ni tatizo ambalo linatokea katika jamii yetu. Khamisan, naqdu adh-dhafair wa ghasluha jayidan. Kuondoa dhafair ni vitu ambavyo vinawekwa kwa wanawake kwa kuzifanya nywele zao ziwe ndefu, ile kufuma na nini, unaona Si wanasemaga eti ukizifuma ni kufuma ni kusuka, kufuma kusuka, wanasema inasababisha nywele kuwa ndefu, kuondoa vile vyote na kuzilaza nywele zake, na kuzilaza nywele zake. Sadisan tasrihu sha'rihi, na kuachia nywele asiondoke umeisuka. Unaona kuna wanawake mashallah, ni wote asla wanawake wana nywele. Sasa kuna wakati anaamua ye mwenyewe sina muda, anaziweka, wana mtindo tu anakiwekaga kimoja, nywele zote zinakaa haraka haraka, anaondoka zake anakwenda. Unaziweka, unazifanyia tasrih, unaziachia nywele, unaziachia nywele. Sabian ja'aluhu thalatha dhafair lilmar'ati wa ilqa'uhu khalfahu. Hivyo ikiwa nywele zipo ni nyingi, unaweza ukaziweka kwenye mibumba mitatu, mibumba mitatu, ili zisisambae ovyo ovyo. Unaziweka kwenye mibumba mitatu. Albad'u bimayaminihi wa mawadhi alwudu minhu, na kumwanzia upande wa kulia wakati utaanza kumwosha, kumwanzia upande wa kulia. Ina maana ukitazama vizuri ni ule ule mtindo wa kuoga ni janaba, unamwanzia upande wa kulia. Faqad kana rasulukum sallallahu alayhi wasallam yujibuhu tayammun, Mtume alikuwa anafurahishwa na kuanza upande wa kulia. Na hivyo hivyo na katika mawadhi ya wudu na sehemu za kutawadhishwa unamwanzia upande wa kulia. Sawa, upande wa kulia, mkono wa kulia mathalan, mkono wa kushoto, mguu hivyo. Na tasian an yatawalla ghaslu adh-dhakari rijal, watakao simamia kumuosha maiti wa kiume wawe wanamume, wawe wanamume. Wal untha nisa, na watakao simamia kumuosha mwanamke wawe wanawake. Illa mastuthniya kama yati bayanu, isipokuwa kile ambacho kimeng'olewa mle kama jinsi tutakuja kuweka wazi. Dalili ni hadithi, dalili ya hayo mambo ambayo yalitolewa katika hizo hukumu, yani kwa wanawake waoshe wanawake, waoshe wanawake, wanamume waoshe wanamume. Lakini kuna watu ambao waling'olewa, watu fulani. Mtume amepokea Ummu Atiya radhiyallahu anha qalat, amesema dakhala alaina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa nahnu naghsilu ibnatahu Zainab, Mtume aliingia na sisi tuko tunamuosha binti yake Zainab. Faqala ighsilnaha thalathan au khamsan au sab'an au akthar min dhalika, muosheni mara tatu au mara tano au mara saba au zaidi ya hiyo kama mtaona inafaa, yani kama kuna haja inawapelekea nyie kuzidisha. In raaitunna dhalika, kama mtaona hivyo. Bima'in wa sidrin, mumoshe kwa maji na sidri na mkunaze. Faqultu witran, nikasema witri, tutumie witri. Akasema qala na'am, Mtume akasema ndio. Waj'alna, namjalie fil akhirah kafura au shay'an min kafur, na mweke kafur, na hivyo ni aina ya majani ambayo yalikuwa yanatumiwa yanatoa harufu nzuri pia zamani. Fa idha faraghtunna faadhinanni, mkimaliza sasa kumuosha binti yangu mniruhusu niingie. Falamma faraghna adhannahu, wakati tulimaliza tulimruhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aingie. Fa alqa ilaina haqwata faqala ashirnaha ya tani izarahu qalat wamashabnaha thalatha quru. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuwekea kitu ambacho kitamfunga binti yake Mtume mafungo matatu ya nywele zake. Warabu mnafahamu kuwa uoga wana nywele nyingi. Kisha tukafanya hivyo, tukachukua tukafunga mafungo matatu ya nywele za nani? Za Zainabu binti wa Mtume Muhammad. Walqaina khalfaha, tukachukua fungo la kwanza mbele, la pili na la tatu likawa nyuma. Hivyo ndivyo tulifanya. Waqala lana ibnana bimayaminiha wa mawadhi alwudu, na wakati mtakavyomuosha mkianza mwanzie upande wa kulia, kisha na hivyo hivyo nafasi za kutawadha mwanzie upande wa kulia. Hii ni hadithi, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu 10, an yughsala bihirqati au nahwiha tahta sairi lijismihi baada tajridi min thiyabi kulliha. Mtu aoshwe wakati unamuosha maiti, Uwe na kitu ambacho kitakuwa kimefunga mkono, kitakuwa kimefunga mkono gana nini na vingine. Kwa nini? Kwa sababu fa innahu kana dhalika kana al-amalu ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam kama yufidu hadith, ilikuwa inatendeka hivyo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wanafanya nini? Wanamuosha, wanafunga kitu, wanafunga kitu hivi. Kuna magawa, lillahi alhamdu wal minna. Lama aradu ghasla nabii sallallahu alayhi wasallam, wakati walitaka kumwosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wenyewe walisema maswahaba, la nadri anujarridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tumvue nguo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama jinsi tunawavua wengine, au tumuache. Lakini wakapatwa na kausingizi kadogo wao wenyewe, wanasema vichwa vyetu vilifika vinakaa kwenye vifua vyetu kwa kausingizi kambali. Wakasikia sauti inatoka katika pembezoni inasema, Mtume asivuliwi nguo, mtamuosha na nguo zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivyo alioshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nguo zake. Walikuwa wakichukua gaa, wamevaa gaa, wanapitisha chini ya nguo zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Aisha anamalizia maneno anasema, lau tungelazimisha kumuosha Mtume, sisi ndio tungemuosha wake zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu ambao pia wametoka katika hiyo hali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tuhannituhu, ni watu ambao walifia katika hijab. Msiwaviki, msiwawekei mafuta uzuri, na la tuhannitu, msiwawekei mafuta uzuri, fa innahu yubathu yawma alqiyamati mulabbia, watafufuliwa siku ya kiyama wanatoa talbia, wanatoa talbia, na wao hawawekewi nini? Mafuta uzuri. 12 ni kuwa kuna watu pia walitolewa, hawaoshwi na wanawake wala hawaoshwi na wanamume. Kanuni si wanamume waoshwe na wanawake waoshwe na wanawake, sio hivyo? Si ndio kanuni? Lakini kuna watu ambao wameng'olewa na sheria, hawa wana uwezo wa kuoshana hata kama ni jinsia mbili, ni seksi mbili tofauti. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Mwenyezi Mungu amridhie, amesema lau kuntu istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghassala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghairu nisa'i, kama tungelilazimisha na kuweka msisitizo basi asingeoshwa au asingemuosha yoyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wake zake. Kwa hiyo mke inajuzu kumuosha nani? Mume wake. Huyo ni mtu ameondolewa katika ile hukumu ya wanamume waoshe wanaume wenzao na wanawake waoshe wanawake wenzao, isipokuwa mke inajuzu kumuosha mume. Kisha na mume inajuzu kumuosha mke, inajuzu kumuosha mke. Mtume raja ilayya Rasulullah, hadithi dalili ya kuonesha kuwa hilo jambo lipo. Raja ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Aisha anasema alirudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwangu nyumbani, min janazati bil Baqi, kwa jeneza ambayo ilikuwa Baqi. Baqi ni makaburi yako Madina. Mwenyezi Mungu akujalieni akupeni uwezo wa kwenda Maka myaone. Ni makaburi yako Madina, ni makaburi matukufu, makbaratul musharrafa matukufu. Mtume amesema man arada yamuta fil madinati falyamut, yoyote anataka kufia Madina afie, kwa sababu akizikwa katika makaburi ya Baqi atapata msamaha wangu siku ya mwisho. So Mtume ataombaga msamaha na aombea umma wake. Ha? Anaombea umma wake. Kwa hiyo ukifia pale kama hauna kabair, yale mazambi makubwa makubwa, unapata msamaha aliyoomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaombea umma wake. Ni makaburi matukufu na yana historia kubwa mno, historia pana. Historia ni makaburi yalianza kuanzia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumina hadha, mpaka siku ya leo yapo. Kwa hiyo watu wa Madina wanapozikwa wanazikwa Baqi kwa kutafuta ile nafasi. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampa mtakaye. Na kuna watu walikuwa Madina wakatoka, vifo vikawakuta nje ya Madina, wakafia huko huko na wakazikwa huko, na hilo ni jambo la kawaida. Mina sahaba au min ghairi sahaba, kufia nje ya Madina sio kwamba ndo kuna kufanya wewe uwe mtu mbaya, hapana. Kuna watu walifia nje ya Madina na ilhali ni watu bora. Mathalan Abu Ayyub al-Ansari Ni katika watu waliompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, na wakakaa, Mtume akakaa kwake burhati mina zaman, nyakati fulani. Yuko anakaa kwa nani? Kwa Abu Ayyub al-Ansari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa mpaka akajenga kwake, ndio akahama. Huyu ni sahaba wa Mtume na ana nafasi kubwa, lakini alifia katika ardhi ya Kituruki kule, ndio alifia. Ala al-Hadrami alifia huko huko mbali, Al-Qistantiniya, Constantinople ndo alifia, mpaka wakamwambia inna hadhihi al-ardha tarfidu al-mauta, hii ardhi inakuwa inakataa maiti, yani ukimzika mtu inafika inamchomoa, sawa. Lakini alifia kule, wakamhamisha kwenye ardhi nyingine pembezoni. Kwa kufia nje ya Madina sio kwamba ndo maasi, lakini ukifia mbali, ukifia ndani ni bora zaidi, na ukifia ndani ya Madina sharafu, usina yale makubwa makubwa. Kuna watu leo wanafanya madhambi hata ibilisi hakuwahi kuyafanya. Ha? Acha nikuonesheni moja katika madhambi ambayo hata ibilisi hakuifanya. Luqman, ismuk Luqman, Zakaria. Zakaria. Hivi uliwahi kusikia shekhe hata mmoja duniani anasema ibilisi aliwahi kutrishe masomo? Ha? Lakini katika madhambi makubwa makubwa Mtume amesema man ghashana falaysa minna, atakayetrishe sio katika sisi, sio katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama sasa wanafunzi, ndio maana elimu ikatoka na baraka. Hakuna baraka ambazo wanatuletea. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo ziko ibilisi hakuwahi kuzifanya, labda kwa ukubwa wake au uzito wake, au wenyewe mnajua zaidi ya yangu. Kwa hiyo alivyotoka Baqi Mtume, wa ana ajidu Sudan fi rasi. Aisha anasema lakini huyo wakati mimi nilikuwa nasikia kichwa kinaniuma, na nilikuwa nikisema aqulu wa ra'sa, kichwa kinaniuma, anapiga kelele kichwa changu. Faqala bal ana wa ra'sa, na Mtume akasema na mimi kichwa changu kinaniuma. Wote vichwa walikuwa na maumivu katika kichwa. Wa ra'sa ma darraki law mitti qabli faghasaltuki, na kuhakikishia hakuna madhara utapata ukifa kabla yangu, mimi ndo nitakufanya nini? Nitakuosha. Ina maana Aisha angelikufa kabla ya Mtume, nani yatawalla al-ghusl? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inajuzu kumwosha mke wako ya Abdulaziz, inajuzu. Sasa anza kuanzia hivi sasa. Hivi hatuna mazoezi ya kuwaosha. Mnataka mazoezi tuyafanye hiyo hiyo siku? Tuache huyu mtindo jamani. Lakini mimi najua jullu man fil masjid, percent 99 ya wale ambao wako msikitini wanaoshwa na wake zao. Wakafa bihi sharafan, na inatosha fahari kuoshwa na mke wako, na wewe pia kumuosha. Wewe unataka ujifunze kumuosha wakati ndio imekuwa mara ya mwisho, utaona hata aibu. Lakini unaweza ukaanza hivi sasa kumuosha mke wako, ni kitu ambacho kiko katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke pia inajuzu mume wake kumuosha, inajuzu mume wake kumuosha. Hizi ni watu ambao hawafanyi nini? Hawaoshwi. Mtu wa tatu, watu ambao wametoka katika zile hukumu za kuoshana, wanamume kwa wanamume na wanawake kwa wanawake, isipokuwa mume kwa mke na mke kwa nani? Kwa mume. Mtu wa tatu ambaye haoshwi ni mtu ambaye amefia vitani. Mtu akifia vitani haoshwi. Sawa, akifia vitani haoshwi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo liko katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An yatawalla ghaslahu kana. Mtu mwingine ambaye, masala nyingine, nani ambaye ana haki ya kumuosha maiti? Anasema an yatawalla ghaslahu man kana arafu bi sunnati alghasl. Mtu ambaye atasimamia hili jambo ni yule ambaye anajua utaratibu wa kuosha katika familia. Katika familia, yule ambaye anajua utaratibu wa kuosha katika familia. Lakini leo familia zina mtazamo mmoja tu. Katika familia hatujui nani ambaye anaweza akasimamia hili zoezi. Watu wote wako busy mpaka inakuwa kuoshana, mnaenda kukodi watu.
Wanasema idha kana min ahlihi wa aqaribi, akiwa katika familia yake au watu wake wa karibu. Lianna alladhina tawallaw ghaslahu kanu kama dhakarna, kwa sababu waliosimamia zoezi la kuoshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni familia yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema Ali ibn Abi Talib, ghasaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fajaltu anzuru ma yakunu minal mayyit falam ara shay'an. Wakati mimi namuosha Mtume nilikuwa namtazama, nitazame kama kile ambacho kinatokaga kwa maiti kitatoka kwake. Hii lugha mnaielewa? Hatuna zaidi ya hiyo, kwa sababu ukigusi sana unagusi heshima yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani wanamgusi Mtume, wanamuosha, alafu anatoka harufu nzuri, ananukia harufu nzuri, Rasulul Umma wa Sayyidul Thaqalain. Kwa ndugu zangu Waislamu, Ali alikuwa anatazama mbona maiti zinapooshwa zinaoshwa zinakuwa na utaratibu mwingine na mfumo mwingine na vitu vinatoka, lakini mbona yeye sio hivyo, ni tofauti. Hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu ndiyo Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukaja sharti za kuosha maiti. Ya kwanza, an yastatira alayhi, lazima pawe sitra. An yastatira alayhi wala yuhadithu bima qad yara min almakruh, asithubutu kumzungumza maiti kitu ambacho amekiona hakifurahishi, hakimfurahishi maiti. Leo maiti zinaumbuka kwa sababu wanaoosha maiti sio familia. Acha nikwambieni kitu kimoja, ibadallah. Mnaona familia kuna kitu ambacho kinaitwa nazo wal irqu. Nazo wal irqu, kuna familia inaweza kuwa na kajoto kanatoka kakali, familia nzima wako hivyo. Wewe huwezi ukakasikia, wao hawawezi wakakasikia, lakini kanatoka. Lakini wao kwa nasema wewe ukikasikia utasikia kama kanakukera, lakini kama mfamilia, unajua katika familia sasa inakuwa nani ana uwezo wa kustiri ili jambo? Ni wao kwa wao wanastiriana, wao kwa wao wanastiriana. Na wewe mwenye unatoka hapo kajoto hapo kusema ujisikie, haujisikii, lakini man haulaka, wanaokuzunguka wanaweza wakasikia hiyo kama unatoa kale kajoto. Nimetumia kale kajoto ili mnielewe zaidi na kauli yangu iwe na heshima kidogo, sawa? Wako wao au mke wako wewe unaweza ukatokwa na ako kajoto, mke akakasikia na akakazoea, hata kama kanawakera wengine, sawa? Ni vyema watu tuwe tunaoshana sisi kwa sisi, kwa tustiriane. Nakumbuka wakati wa darsa kabisa tulionyesha watu ambao wanaweza wakawasema maiti. Ule mama ambaye alimfanya Imamu Malik aitwe Imamu Darul Hijra, ndo imamu hakutokaga Madina hata siku moja. Alizaliwa Madina na akafia Madina, rahmatullahi ala al-imam. Kwa nini aitwa Imamu Darul Hijra, yani imamu wa Madina? Kwa sababu ya hicho kitendo. Aliingia ndani akakuta mwanamama mkono umenasa kwenye sehemu za siri za maiti. Akamuuliza, umesema nini? Akamwambia, mimi nilisema maneno haya, hadha alfarju kathiran mazana bidhukuri rijal, hii nafasi imezini na nyuchi nyingi za wanamume, mkono ukanasa pale. Imam Malik akampiga fimbo 80 za waongo, ndio mkono ukafanya nini? Ukaondoka. Baada ya mashehe kuleta fatwa nyingi, wamoja wanaona akate huyu mkono, wengine wakasema haiwezekani akate kwa sababu ya maiti, maiti ndio ikate ile nafasi. Tofauti zilikuwa kwa wanachuoni, zilikuwa, lakini imamu akachukua huyu mtazamo na mkono ukache. Hilo lazima liweko, astiriwe nani? Maiti, tusimumbi maiti. La pili, an yabtaghi bidhalika wajhu Allah, na hivyo mwenye ataosha awe anaosha kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waoshaji wa leo inakuwaje? Mnajua wenyewe kuliko hata mimi. Naam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, faman kana yarju liqaa Allah liqaa rabbi falyamal amalan salihan, atakayetaka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala atende matendo mazuri na ataraji malipo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine, wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, sijaamrisha mimi watu kuniabudu, lakini kabla ya kuniabudu wafanye kitendo kwa sababu yangu mimi. Katika hadithi Mtume amesema innamal a'malu binniyat, matendo yanalipwa kwa nia. Ule ambaye anakuja kuosha, Tunamtazama amekuja kukuosha kibarua au amekuja kuosha ibada. Ibada. Wanaokuja kutuosha sisi wanakuja kutuosha kwa ile nia yao, kwa ile nia yao. Ukienda kumuosha ibadatan hautachoka. Kuna maiti anatokwa na uchafu na unamkafini bado unamkafini tena, uchafu unarudi, unataka kumweka kwenye sanda, ukimuinua uchafu unateremka. Yani wewe mwenyewe kama si wa kwako anampeleka hivyo hivyo, kama si wa kwako anakupeleka hivyo hivyo. Lakini nyie familia, antumul mas'ulun, nyie ndio mtaulizwa kwa sababu zipi familia zenu zinapelekwa makaburini wahia madha ala najasa, na ilhali maiti zenu zinapelekwa makaburini na ilhali zina nini? Zina najisi. Kwa nini uzembe? Mtu anampenda hivi, mimi sielewi. Mnaujua uchungu wa mama jamani, ha? Au nyie hamkuwa na wazazi? Mama unamlea nani hivi? Wenye wazazi Mwenyezi Mungu awarahisishie wallahi, lakini hakuna kitu kizito kama kumpoteza mama. Hakuna kitu ambacho unathamini duniani kama mama, sawa wala la? Kisha huyu huyu mama unamwacha aondoke na janaba na najisi, anakwenda makaburi kwa uvivu tu na uzembe. Tumekaa hatutaki dini, tumeshughulishwa na dunia. Matokeo eti tunawapenda wazazi wetu tu. Mapenzi yako wapi? Yako wapi mapenzi? Hakuna mapenzi. Watu tumeshughulishwa na dunia mpaka tunaenda makaburini, watu wanakwenda, Mwenyezi Mungu ndio anajua jinsi wanavyokwenda. Allah ndio anajua jinsi wanavyokwenda. Wakina mama wengi hawajui kuosha, wanakwenda ni mazoea yao, wanakwenda. Wakina mama, unajua kama wakina mama wakifa wako katika hali za kike, hizi hali za kike kuna wakati zinatembea zinachukua muda kukauka. Mnaona? Hii lazima mtu ajue atafanyaje ili amfikishe huyu mama makaburini na ilhali ana udhu. Lakini hatufanyi. Tunadai mapenzi ya kwenye midomo tu na kauli tu basi. Kwa hiyo lazima paweko kitu kama hicho. Iwe ni nini tunafanya, iwe ni ibada. Kumuosha maiti wetu iwe ni ibada, tusifanye iwe ni ujira au kutafuta maisha kupitia hilo jambo. Kwa ndugu zangu Waislamu, hili jambo ni lazima liweko, ni lazima liweko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika aya, katika hadithi al-Qudsi, ana aghna, mimi niko mbali na washirikina wanaponishirikisha. Yani fanyeni kitu kwa sababu yangu, yani usikifanyi kitu kwa nia nyingine, usikifanyi kitu kwa nia nyingine. Na wakati tunafanya hivyo, tukifanya kitu kwa sababu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa alaykum man ghassala mayyitikum ghusila idha ghassaltumuh fa inna mayyitakum la laysa binajsi. Sio lazima mtu akiosha maiti aoshe, aoge na yeye, kwa sababu maiti sio najisi. Haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kunna naghsilu almayita, tulikuwa tunaosha maiti, faminna man yaghsilu wa minna man la yaghtasil. Kuna mtu katika sisi, kuna watu walikuwa wanaoga na kuna katika sisi kuna watu ambao walikuwa hawaogi, Lakini kuna madhhab ambayo inaonesha kutokuoga, lazima kuoga wakati tunaosha maiti zetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ni utaratibu wa maiti kuoshwa. Ni utaratibu wa maiti kuoshwa, aoshwe kupitia huyu mfumo ambao tumezungumza. Na lazima ule ambaye atakayemuosha maiti awe na sharti ngapi? Awe na sharti ngapi? Thalathatu shurut. Lazima ziwe sharti tatu. Sharti ya kwanza, an yakuna katuma, awe mficha siri. Sharti ya pili, an yakuna aminan, awe na mwaminifu, sio ucha Mungu, awe mwaminifu. Sharti ya tatu, afanye hivyo liwajhi llahi tabaraka wa taala, afanye hilo kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum insha Allah. Hal min su'al?